Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC imekiri kwamba hatua ya vijana kutojitokeza kwa wingi kusajiliwa kuwa wapiga kura hivi majuzi ni dhihirisho kwamba wamechoka na wamepoteza imani na wanasiasa. Na kwingineko, idara ya mahakama imetahadharisha wanahabari dhidi ya kuegemea upande wowote katika kampeni za uchaguzi mkuu zinazoendelea iwapo wanataka kupata kinga ya mahakama. Martin Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Akiongea kwenye hafla ya kikao cha tume na baraza la wahariri nchini, mwakilishi wa tume ya IEBC alikiri kwamba lipo pengo kubwa katika orodha ya wapiga kura.
Kenyans are facing a lot of challenges, economic hardships, hopelessness, lack of jobs. The youth have spoken that we need to set out an agenda to address those issues first before they participate.
Kwa upande mwingine, wanahabari wameomba serikali kutoingilia kazi yao ya usambazaji wa habari wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu ujao.
In this season, most of those working very hard to interfere with our newsrooms are the politicians themselves, but also, unfortunately, a number of state agencies. We have seen and heard some state agencies in recent weeks show a growing quest to lord it over journalists. This, I'd like to say, is a direct attack on media freedom.
We've seen situations where journalists have been attacked, where journalists have been barred from accessing the polling stations. And I think this is the discussion, and IEBC is here. I think they will tell us how best can we collaborate to ensure that we access the polling stations and we are able to report the election results and the information.
Hata hivyo, Jaji Mkuu Martha Koome amewaonya wanahabari dhidi ya kupotosha umma kwa habari zisizozingatia uwazi, usawa na ukweli.
So this is how we are facing the forthcoming elections in the judiciary without any fear or favor. Telling Kenyans we are prepared to deal with all the disputes that will come.
Haya yalisemwa leo katika hafla mbili tofauti zilizoandaliwa na Baraza la Wahariri nchini. Martin Mwangi, NTV.